Baada ya tetesi kuwa kocha Nasreddine Nabi angetakiwa kuwa kocha wa timu ya taifa Taifa Stars, lakini haikuwezekana na Taifa Stars kuweza kusaka kocha mwingine ambaye wamemtambulisha hapo juzi. Sasa zimeibuka taarifa nyingine ni kwamba TP Mazembe ya DRC Congo imeweka nguvu kutaka kumrudisha kocha huyo nchini humo, lakini sasa ikitaka aende Lubumbashi baada ya awali kufanya kazi Kinshasa akiwa na DC Motema Pembe. Tajiri wa klabu hiyo iliyopo kundi moja na Yanga katika kombe la shirikisho na iliyokubali kipigo cha bao 3-1 jijini Dar es Salaam, Moise Katumbi anadaiwa kumtaka kocha huyo baada ya kufanya usajili mkubwa ambao anaona bado haujazaa matunda kimataifa. Katumbi anaona Mazembe haijapata kocha sahihi baada ya kocha na nahodha wa zamani wa klabu hiyo Fampli Mihayo kuwa na kasi ndogo na kumfanya awe na presha kila timu inaposhuka uwanjani. Mazembe inaona haiwezi kupasua ikiwa na Mihayo, na Mwanaspoti ambalo ni gazeti likieleza juu ya taarifa hii limesema linafahamu kuwa tajiri huyo amempigia simu Nabi akimtaka kufikiria kufanya kazi na klabu yake, akimwahidi malipo ya kufuru yatakayomfanya kuwa kocha anayelipwa fedha nyingi. Katumbi hataki Mazembe ififie, hasa wakati huu akipiga hesabu za kuwania urais wa nchi hiyo, ambapo anamtaka Nabi kwenda kurudisha jina lake kabla ya mbio hizo za ndoto zake za kuwa rais hazijachanganya. Ukiachana na Katumbi, Waarabu wa Tunisia, nchi anayotoka kocha huyo wa Yanga, nao wametajwa kumfukuzia Nabi ili arudi nchini humo. Klabu ya CS Sfaxien kupitia mabosi wake nayo haikauki kumtwangia simu kocha huyo ikimshawishi kurejea nyumbani, huku ikimwahidi fedha ndefu kama atakubaliana na mkataba huo. Sfaxien inaona haina kocha sahihi na kuirudishia nguvu kupambana na Esperance ya hapo hapo kwao, ambao msimu huu iko kwenye moto mkali chini ya kocha Nabil Kishinda mechi zote tatu za ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Hiyo inakuwa ni klabu ya pili ndani ya wiki 3 kutoka Tunisia kumhitaji Nabi, kwani awali itangulia Etoile du Sahel ambayo baada ya kumsaka kocha huyo na kushindwa juzi ilimpa ajira kocha mkongwe wa nchini humo Fauzi Benzarti. Taarifa za Nabi kusakwa na klabu hizo zenye fedha za kumwaga zimefanya mabosi wa Yanga kuanza kuwa na vichwa licha ya kutambia kuwa mkataba walioingia naye hivi karibuni unawapa jeuri. Alipozungumza kuhusiana na suala hilo, kocha Nasreddine Nabi amesema yuko busy kuona Yanga inatinga robo fainali ya michuano ya Kafu. Yanga ina kibarua cha kurudiana na Real Bamako ya Mali Jumatano katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya awali kutoka nao sare ya 1-1 jijini Bamako, kisha itaialika US Monastir ya Tunisia Machi 19. Mbali na kibarua hicho, Nabi anakabiliwa na mtihani wa kuhakikisha anashinda mechi 4 mfululizo za ligi kuu bara ikiwamo na Simba Aprili 9 ili kutetea taji kwa msimu wa pili mfululizo, kwani kwa sasa inaongoza msimamo ikiwa na alama 62. Hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri. Hii ni Uhondo TV. Endelea kwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.